Ambao ni wa kijiji. Praise the name of the living God.
Amen.
Wewe unapata, yani unapata kuwa na connection na Mungu, kwa sababu tumesema ya kwamba wakati unapokosa kusamehea wewe unakuwa kizuizi. Praise the name of the living God.
Amen.
Na hilo tunaenda kusoma katika kitabu ambacho ni cha Matthew 6:14 up to 15. Matthew 6, kama utaniwekea hapo niwekee kwa haraka. Matthew 6 chapter 14 up to 15. Matthew 6, Matthew 6 14 to 15. Tunasoma reasons why forgiveness is so important. Msamaha, msamaha, msamaha. Umepata? Matthew 6 14 15. Matthew 6 14 15. Asante. Tunaona mahali pale. Inasema ya kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Bwana, tuko pamoja?
Yes.
Turudie tena. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Twende 15. 15 inasema nini? Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe ninyi makosa Bwana Yesu asifiwe.
Yenu. Amen.
Biblia imetuambia kwamba tusamehe. Samehe mwenzako. Amekukosea msamehe, hajakukosea msamehe. Wakati mwingine unaweza pewa mashtaka ambayo sio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ili kukapate kukua na amani, unapata kusamehea. Praise the name of the living God.
Amen.
Ili Baba wetu wa mbinguni akapate kutusamehe. Tuongee kwa sauti.
Kutusamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunahitaji kusameheana. Kama unahitaji kuona ufalme wa mbinguni, unahitaji kusamehea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusiwe na hata chembe chembe ndani ya moyo wako ya kwamba uko na tashwishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamsamehea lakini I can forgive but I cannot forget.
Forget.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kosa kuforget. Haleluya.
Amen.
Lakini na wewe ujue ya kwamba katika ufalme wa mbinguni hata hivyo unasema ndivyo naye Mungu anasema. Kwa sababu maandiko inatuambia clearly ya kwamba msamehe nani? Samehe ndiposa ukapate kusamehewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usiposamehea, naye Baba wenu wa mbinguni atawasamehea. Naam. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? 10 reasons why forgiveness is so important. Biblia imetuambia kwamba tusamehe ili tukapate kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni uanze kujifunza kukua na moyo wa kusamehea. Na kama hauna, ambia Mungu akufunze kusamehea. Maana anasema ya kwamba tutakapomuita atatuitikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye atatufunza. Naye atatufunza. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunapomuomba atufunze, atapata kutufunza kama hujui kusamehe. Haleluya.
Amen.
Pili, ama the second reason. Reason ya pili inasema ya kwamba forgiveness is good for you. Forgiveness is good for you. If you harbor unforgiveness, you will be holding on to bitterness and thinking badly of others, sinning and opening doors to the enemy to get into your life and cause havoc. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ya pili inatuambia kwamba forgiveness is good. Unaposamehea ni vyema na ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiposamehea Unapata kuwa na bitterness in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Na unaanza kuwaza mawazo mapotofu. Haleluya. Ninapomwangalia Mo hapa, ninaanza kumwazia mawazo mapotofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ijapokuwa alinikosea ama kama tulikosana, sikutaka kumsamehea. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wangu unaanza kuwaza mambo yasiyofaa. Haleluya. Na wakati unapowaza mambo kama yale, hapo ndipo panatokeanga kitu inaitwa uchawi, fitina, masengenyo, gani ingine? Haleluya. Kinyongo, chuki, hasira, tamaa. Yes. Haleluya. Kwa sababu gani? Au kutaka kusamehea. Na wakati hukusamehea, ule moyo ukaanza kuingiwa na hasira, ikaanza kujaa uchungu, ikaanza kujaa fitina, ikaanza kujaa mambo yasiyoeleweka. Kwa sababu gani? Umejitafutia kuweka fitina katikati yako na ndugu yako kwa sababu ya kutosamehea. Unapokosa kusamehea, hapo ndipo unapata kuwa na bitterness. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo ni vyema kusamehea. Haleluya. Na tunaambiwa ya kwamba pia sealing and opening doors to your enemy to get into your life. Haleluya. Wakati usiposamehea, ndio tumesema kunaingia na kiburi, si ndio? Kunaingia na chuki, kunaingia na majivuno, kunaingia fitina, kunaingia na mambo mengi. Kwa hivyo wakati unapojaza mambo kama yale ndani ya moyo wako, unafungua mlango wa shetani apate nafasi ya kukutawala wewe na kuanza kukucontrol. Haleluya. Tunaelewana? Kwa hivyo ni vyema kusamehe. Tunasoma 10 reasons why forgiveness is so important. Kwa hivyo wakati unaposamehe, unapata kusil ama unafunga ile njia ya shetani ambayo shetani anaweza pata kutumia ili kukuangusha chini. Lakini usiposamehea, unapata mahali pale shetani anapata nafasi ya kukutawala wewe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vyema kusamehea, ni vyema kusamehea na kusahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua saa nyingine mtu ananiangalia ananiuliza, sasa mtu atasameheaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasameheaje? Kwa sababu ukiangalia mtu huyu alikukosea sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusamehe ni vyema. Haleluya.
Amen.
You cannot fight your battles unless you let the Creator fight for you. You cannot win. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wewe ujiachilie usamehe, ndiposa naye Mungu wa mbinguni apate kukusamehea. Kama kuna mtu anakupiga ama kuna vita zilikuwa zimeinuliwa, Mungu wa mbinguni atainuka akupiganie. Kwa sababu gani? Ulimwachia ukamwambia kwamba Bwana, ninaomba moyo wa kusamehe, na ukaachilia. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ataangalia upigo akiwa anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Proverbs. Mwandishi wa vitabu, umekaa mbali aje? Proverbs 24:29. Proverbs, Methali 24:29. Tuko number 2 ama topic number 2 and we have 10 of them. Proverbs, Methali 24:29. Methali.
24. Thank you. Biblia inatuambia kwamba usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu huyu sawasawa na tendo lake. Tunaambiwa usiseme, si Mungu anasema, si Mungu anasema, ni wewe na mimi. Tusiseme, usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kwa kutenda kama vile ulivyotendewa. Haleluya. Fuata maagizo ya Bwana ya kwamba samehea ili upate kusamehewa. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba nitamlipa mtu huyu sawasawa na tendo lake. Usiape. Haleluya. Usiape, useme ya kwamba vile alivyonitenda ndivyo nitakavyomtenda. Haleluya. Kwa sababu wakati unapoinuka na kuanza kujipigania, basi naye Mungu anaondoka, because you have the power to fight for yourself. Haleluya. Lakini wakati unapofuata maagizo, unapata ya kwamba Roho wa Bwana anapata kukutawala. Haleluya. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hakuna kusema nini? Hakuna kusema ya kwamba utajipigania. Hakuna kusema ya kwamba wewe utamtenda. Hiyo sio kazi yako. Haleluya. Hiyo ni kazi ya Mungu apate kukuongoza na kukupigania. Kwa sababu unaposamehea ni lazima Mungu atawale. Moyo wako unakuwa msafi. Tumesema ya kwamba wakati unapojaza mambo ndani ya moyo wako, hata Roho wa Bwana akitaka kushuka anatafuta njia anakosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chuki ndio imejaa mahali pale, na Mungu ni kinyume na nini? Na chuki. Haleluya. Tunaenda tatu, the third topic ama reason. Inasema ya kwamba forgiveness is mainly for your benefit. Forgiveness is mainly for your benefit, not for benefit of the person you are forgiving. Hallelujah. Wakati unaposamehea ni wewe unapata benefits. Hallelujah. Hujasamehea ili kwa sababu ama wakati unaposamehea si kwamba ule mtu ambaye ulisamehea ama umesamehea ndiye anapokea benefits, ni wewe. Hallelujah. Ni wewe unafaidika. Unafaidika kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ulipokuwa unaona wewe ni victim, haleluya, na ukawa umeachilia mzigo ambao ulikuwa mzito ndani ya moyo wako. Haleluya. Wakati unapoachilia na kusamehea, kuna kuanga jambo ambalo umebeba ndani ya moyo wako. Haleluya. Na wakati unaposema nimekusamehea, na unahapa hata ndani ya moyo wako, unajua ya kwamba hakuna chuki ambayo imebaki, kuna mzigo ambao huwa unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the name of the living God. Juzi mahali Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Nataka uangalie watu. Face them. How does she look?
Ako sawa? Ako sawa? Kuna kitu mnaona kimebadilika?
Sana.
Kuna kitu?
Yes.
Why? The burden that she was carrying and the burden that I was carrying, we teamed together and we released the burdens. Tukaziacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tulipoacha, kuna roho ambaye anaingia wa kuanza kutengeneza moyo wako. Haleluya. Kwa sababu you are not the person you were. Wewe sio ule mtu ambaye alikuwa amebeba chuki na fitina. Wewe sio ule mtu alikuwa amebeba, ukiangalia mtu unasikia kutapika. It Kwa hivyo kuna kutengenezwa wakati unapoachilia yale ambayo umebeba. Bwana Yesu asifiwe. We are talking about forgiveness. And also, forgiveness allows you to put the burdens down and simply walk away free. Hallelujah. Unapata kutembea ukiwa free. Unapata kutembea hata nikikutana na Mama Martha, I just want to hug her. Kwa sababu there is nothing that I am carrying. I don't have a burden in my heart. I am free. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unavyoweza kufunga kuku ama ufunge these birds, eh? Wanaitwa aje? Yeah. Wakati umezifungia, lakini wakati unapozifungulia, si unaonaga hata karibu ikugonge ikipita, because inasikia imereleasiwa, iko free. Praise the name of the living God.
Amen.
So we have to learn how to forgive. If you want to go far, you have to forgive. If you want to see the hand of God, you have to forgive. Praise the name of the living God. There are some things unaweza kuwa unaziomba lakini zinapata kutimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Why? Wakati Roho anaposhuka anaona ya kwamba you have a lot of burdens. Umebeba mizigo ambayo sio yako. Na Yesu anasema ya kwamba, ama Mungu anasema ya kwamba, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama utabeba hizo mizigo, ni nani ambaye atakaye kusaidia? Why do you have to carry the burdens which are not yours? Maana Mungu amesema ya kwamba njooni nami nitawapumzisha. Haleluya. I hope kitambo tumalize watu watakuwa wameachilia mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. You want blessings. Blessings are there. But you have to let everything go and invite the Holy Spirit. Akuje atawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesema ya kwamba wakati unaposamea you are free. A free like a bird. Si ndio? We are number 4. Number 4. Choosing not to forgive gets us stuck in our past. Choosing not to forgive gets us stuck in our past, in our own past, preventing moving forward. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unakosa kusamehe, unakaa katika yale mambo ya zamani, yale mambo ambayo hata mtu alikufa, but until today bado unambeba. Bwana Yesu asifiwe. You have not forgiven that person, na huyo mtu ni mifupa, unabebana tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakutana na Ken, namwambia mchungaji, unajua fulani alikufa. Hata Elihu alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu aliniudhi ndani ya moyo wangu, siwezi kumsamehe hata katika kaburi. Praise the name of the living God. Hapa na yeye Mungu aape. Hallelujah. We have to forgive the past. Leave the past katika upasti wake. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa hizo minyororo, achilia moyo wako ili Bwana akutawale. Don't carry your past. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kinatufunga ni kwa sababu tunabebana na mambo ambayo yasiyoeleweka ndani ya maisha yetu. We cannot forgive, but we want God to bless us. Praise the name of the living God. How will God bless you and you don't want to forgive? Umekataa kuachilia. You want to release so that you can receive. If you don't release, how are you going to receive?
Imejaa. Kama imejaa sasa utapanga wapi pale pengine? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaweka wapi pale pengine? Ni lazima uachilie ili naye Mungu apate nafasi ya kuingia. If you want to receive God's blessings, achilia ili na yeye apate nafasi ya kuachilia zake zikufikanie. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Hata usipopiga makofi, neno ni lazima inasonga. Haleluya. Msipige. And I'm talking about forgiveness. Ha? Hata mikono iko na uchungu. Na mbona mpigi makofi? Ama mnauliza huyu anatutangazia mambo ya kuforgive. Anatuambia tusamehe nini? Bwana Yesu asifiwe. Moyo uko na ugonjwa wa kufisha. Haleluya. Naweza kosa kukuona ndani ya moyo wako, lakini kuna yule ambao mulika hata ndani ya moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanungunika, it is none of my business. Unateta, it is none of my business. But the message is being delivered. Upokee ama uache kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Sitahesabiwa kuwa mkosa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusamehe ni kuzuri. Hallelujah. And also the Bible says forgiveness allows you to put the burdens down and simply walk. Sio hiyo. Inasema nini? Through forgiveness, you live with joy. Wakati unaposamehe unakaa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimeapa. Yeah? Ati nimefanya nini? Nimeapa. They better die, eh? Wakufe kabisa, waishe. Haleluya. Ningekuwa na mpango ya kupanga vile nitatoka hii Nairobi nikiwa nimebeba petroli. Masaa ya saa 8 usiku ndio nitakanyaga kwa ile boma. Bwana Yesu asifiwe. Na nichome, nitupe hiyo petroli yote hapo, na nifunge milango yote na nje, na niwakishe moto na niende. Wale wameenda kwetu, kwetu kuna forest. Bwana Yesu asifiwe. Because I was so bitter. Nilikuwa na uchungu, nilikuwa na hasira. Haungeniongelesha mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Not even my grandmother, not even my grandfather, kwa sababu nilikuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaza maisha ya mama yangu ama nikiwaza ametolewa duniani na mwanadamu, nasikia niwashike, niwafinyange, wakuwe kama mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa na hiyo hasira muda mwingi, lakini nikakuja nikakaa chini nikawaza, wakati unapoendelea kukomaa ndipo unaendelea kufunguliwa mambo mengine. Unaona mambo haya si lazima niyabebe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimekaa kwa nyumba na nikajiuliza jambo. Maana niliomba, I prayed. Kama unasikianga mtu ni kukanyagwa akufe, wangekufa. Kwa sababu sikuwa nacheza. Nikilia na uchungu. Na Biblia inasema ya kwamba kilio cha mtoto yatima humfikia Mungu. Kwa hivyo ningepewa haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiangalia anaona ya kwamba bado uko na ule uchungu, siwezi kukupigania maana bado umebeba mambo ambayo ni machungu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kafika mahali nikaambia Mungu, nakumbuka wakati ukituma Musa katika Farao, kwa Farao, Musa alikuwa na fimbo na alipoiangusha chini, Farao aliita wachawi wake wakaangusha nyoka pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nani ako na uwezo? Haleluya. Ni Mungu Na uwezo kwa sababu ni yeye aliyeumba hao wachawi na hao wazuri na hao waganga, wote ni wake. Lakini ni nani overall? Who is the judge? Ni yeye ujaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, I surrender to you. Hallelujah. Sitabeba mizigo, maana nimeomba wakufe na hawakufi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata waleo wako hawajakufa. Haleluya. Ule ambao ulikuwa unadhania ndiye mbaya ndiye atakufa, bado anaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu, akaingia katika anga akaanza kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Akapitia katika mateso na uchungu mpaka akasurrender. Bwana Yesu asifiwe. Because God wanted that soul. Hakutaka kuharibu ule moyo. Ijapokuwa ametenda mabaya, Mungu hataki kuharibu ule moyo kwa sababu anautaka, anataka kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka akaenda kanisani, akasimama mbele, akasema anataka kuongea. Akasema ya kwamba mtu yeyote niliyemkosea ninaomba msamaha. Na wakati huo she couldn't even walk. Alikuwa anatembea na boda, angetembea vile mtu hutembea. Bwana Yesu asifiwe. Angesaidiwa na mtu wa boda ambebe ampeleke mpaka kanisani. Mungu akitaka kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Akaita familia mzima, akawaambia naomba mnisamehe. Wakati wake angewaza ama vile alivyokuwa anawaza moyoni mwake, she was good, lakini Mungu hakumuhitaji bado. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kuachilia. Na siku ya leo nikiteremka nyumbani, nikipita hapo, sitokangi hapo mkono mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipata kuachilia na mimi Mungu akanitengeneza. I'm trying to show you why forgiveness is so important. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utakapojua what is forgiveness na vile forgiveness hufanya, na tumefanya example hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kile Mungu ambacho ananena ama anatenda. Hallelujah. We are going on number 5. Number 5. Forgiveness helps us grow. Forgiveness helps us grow. Once you have forgiven anyone in your life, you feel unharmed. Wakati unaposamea huwa unaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Ile utoto ambao ulikuwa nayo utakuwa nayo tena, kwa sababu wakati ulipoachilia kuna mtu wa ndani aliingia akaanza, ama mtu wa ndani akaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kama wewe unajaa bitterness, hata mtu wako wa ndani anabaki anyamaza, sababu hakuna kitu atafanya. Atafanya nini na wewe umejaza bitterness? Haleluya. Lakini wakati unapoachilia, yeye na yeye anaanza kufanya kazi sasa, anaanza kukufunza. Huyu amekus, wachana na huyu, anaanza kukupatia njia ama mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kukomaa. Thank you so much, Evangelist. Unapata kukomaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unakuwa unaanza kufikiria, you suddenly have more time of thinking good. Unaanza kuwa kufikiria mawazo mema, kwa sababu haufikirii mabaya. Unafikiria tu nitafanya nini, what am I going to do, wacha nisome Biblia, wacha nitafute kitabu fulani nasema ni, yaani unakuwa na mawazo mema kwa sababu you don't have bitterness in your heart. Hallelujah. And sita inasema tuko sita, tuko sita na technician utanipatia Matthew 9:6. Tuko sita.
6 inasema kwamba forgiveness leads to healing. Holding unto resentment and not forgiving is sinful and seems to stand in the way of physical awareness. Forgiveness leads to healing. Wakati unaposamehea unaanza kuponywa. Unapata kuponywa. Vidonda ambazo zilikuwa ndani ya moyo wako zinapata kuponywa na unaanza kutengenezwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata pia hata mwili yako, mwili wako, hata maisha yako, hata rangi yako, your color, your body, unaanza kubadilika. Haleluya. Nilikuwa mkonde, ninaanza kunona. Kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo nilikuwa nimebeba, lakini niliachilia. Roho wa Bwana akaingia akaanza kunitawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tukimaliza tunaulizana maswali. Nauliza hizo reasons zote. Hii laleni tu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Matthew, tuko hapo kwa Matthew. Inasema nini? Inasema ya kwamba lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Haleluya. Atuambie yule mwenye kupooza, inuka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Wakati unaposamehea, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehea. You have to forgive. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapokuwa kujua ama kukua mtu wa kusamehea, hapo ndipo vitu kama godoro utajitwika na kwenda nyumbani kwako ukiwa umepona, maana utarudi kwako na ugonjwa. Haleluya. Kupitia kufanya nini? Gaki, kupitia kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tuendelee kusamehea. I hope mioyo yenu inaanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Aha, tunaenda katika namba 7. Reason number 7. Forgiveness is a free gift. Free to give and free to receive. Matthew 18:21 to 22. Matthew 18:21 to 22. Tumesema ya kwamba forgiveness is a free gift. Unasamehea, hakuna kitu unalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nikikusamehea Evangelist Ken, kutakuwa nini? Hakuna kitu itakuwa. Lakini kile ambacho kitakuwa ni kwamba moyo wangu umepata amani na moyo wa Evangelist Ken umepata amani. Free. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kulipa hata senti. Hakuna chochote ambacho unalipa. Ni kuachilia tu moyo wako. Useme starting from today, I forgive you my brother Ken in the mighty name of Jesus. I have no grudge in you. Nimekuachilia, nimeachilia vyote, nimesahau the past, haifai kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasahau the past na tunaenda mbele. Kwa hivyo tumesema ya kwamba forgiveness is free. Free to give and free to receive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaposamehea mtu, even your heart, yule ameachilia na wewe umeachilia. Haleluya. Kunapata kuwa na contact njema. And tunaambiwa kwamba tutaona kwa matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 18:21 to 22. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Inasema kwamba 10 na 22. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nikipiga kona niende pale kwa ile duka na nirudi nikuje nikukosee, hiyo ni mara ya kwanza.
Nakuja na kuongelesha vibaya na natoka naenda narudi nakuja tena na kuongelesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja hata ya tatu, ya nne, ya tano. Utafika ya tano utakuwa umenitukana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ukuwe na moyo wa kusamehea 7 mara 70. Haleluya. Wako katika dunia. Are they there? Wako? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hawako? Na tunaenda mbinguni. Na unajua hiyo ni moja itazuia kwenda mbinguni. Hiyo iko hapo, iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa kuja anasema, Bwana nilikuwa natoa mapepo kwa jina lako. Bwana nilikuwa naomba watu wanapona. Bwana nilikuwa nawaombea waponyaji wanapona. Bwana anakuambia, toka sikujui. I don't know you. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu Mariamu alikuja akakwambia nimekukosea, naomba unisamehe, ukaniambia sikusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafa. Haleluya. Unaenda mbinguni unaambiwa, Miriam ni masia, ni yai. Nakuja. Nake wa sinema. Mwiyai. Ninayekana ngeka. Ninayatabanasya. Nilikuwa nahubiri. Nilikuwa napatia watu wako habari njema. Bwana, kwa nini unaniambia nimekosa? Mtu fulani alikuja kwako akakwambia nisamehe, hukumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You want to see God. You want to see kiti cha enzi. Lazima ufuate sheria. Kwa maana Mungu ni sheria. Haleluya. Na unapofuata sheria zake, huwa na yeye anakaa karibu na wewe. Haleluya. Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba mara 70.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu Mungu hupenda kama watoto wadogo. Haleluya. Unaona watoto wanavurugana, au watu wanacheka hapa sasa hivi. Unaweza stukia wametandikana tu. Taka kidogo hapa pa pa pa. Leta ni yangu, leta ni yangu, wawike wote watupo huko nje na wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakirudi unaona wanacheka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na nani? Na watoto wadogo, kwa sababu hawananga grudge. Hakuna kitu wanawekanga. Bwana Yesu asifiwe. Hata akitandikwa na mamake bado atarudi amuite mama. Hata wakikosana huko nje na usirudi kucheza na huyu mtoto, kesho unampata kwako. Kwa sababu vile unamwambia si vile yeye anawaza. Ana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi watu wakubwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka mipaka. Yeah? Tumeweka mipaka. Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. May God forgive us. Mungu atutengeneze, atushukie, atusikie tu na atuponye mioyo yetu. Haleluya. Tumesema forgiveness is a free gift. Free to receive and free to mlipewa bure, toeni bure. Amina. Number 8. Number 8 nipatie 1 John 1:9. Reason number 8. Forgiveness leads to purification of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposamehea, 1 John chapter 1:9. Wakati unaposamehea, na nimeiongea tena hapo nyuma, Roho wa Bwana anapata nafasi ya kukutawala. Roho wa Bwana anapata na mahali pa kutua. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa katika sinki yako umeweka chakula cha jana, umeweka chakula cha juzi, umeweka hata vitu zingine zimeoza, umewekelea juu ya sinki na bado unasema unataka kuosha vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Ni uondoe zile ambazo ni vichafu, uondoe ndiposa upate kuweka kitu kingine pale juu ya ile sinki. That is how your heart must be. Praise the name of the living God.
Will kill them. Na sikuwa nawaficha, nilikuwa nawaambianga live. Hata upanga nawaambia nitanunua. Na niinue vizuri pande zote mbili, kifanya ile hata kifanya ile hata. Pole pole tu, sikupatia haraka. Nakata kidole na kuacha uongee. Nakata ingine na kuacha uongee. That is how I was. But God, wakati nilipojua ya kwamba hizi vita sio vyangu, wakati nilijua ya kwamba ni lazima moyo wangu niachilie, wakati nilipojua ya kwamba mambo mengine hayastahili kukaa ndani ya moyo wangu, I need peace. If you have can't forgive, hauwezi kuwa na amani. Ukikaa hivi unastuka tu, unasikia moyo unadunda, na pengine unapatikana na inaitwaje? Depression. Because you don't want to forgive. They killed your mother. Leave them. Forgive them. Walikutukana, wasamehe. Waliwapokonya baba yenu, wasamehe. Wamekuendea kwa waganga, forgive them. If you want to have peace, don't carry those burdens which are not yours. Forgive so that you can be forgiven. Sio mara moja tu, but mara 70. Haleluya. Hebu siku moja kama unajua hujasamehe, wachilie moyo wako, wachilie moyo wako, usamehe. And then come and tell me what you felt. I know there is healing. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Ilipotea. First John chapter 1 verse 9. Kwa hivyo tumesema ya kwamba forgiveness leads to purification of the spirit. Wakati unapoomba unaambia Bwana, naomba ukanishukie. Bwana, naomba utume Roho wako Mtakatifu anitawale. Ujiangalie mahali Roho wa Bwana anapokuja kutawala ni wapi. Yeah? Kwa hivyo ni upate kukuwa msafi, moyo wako ukiwa umenyenyekea. Purification of the Holy Spirit. Roho wa Bwana anapata kutawala. Kitabu ya Yohana 1 inasema nini? Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapoziungama dhambi zako, wakati utakaposema ya kwamba hakika mimi ni mwenye dhambi, nimekosea mtu fulani, nimekuwa mtu ambaye ni kichwa ngumu, siwezi samehea, lakini sasa Bwana nimekuja kwako, maana nataka kuachilia. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Nimekosea fulani, naomba unisamehe. Roho wa Bwana ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapoongozwa na Roho wa Bwana ama wakati unapoachilia, Bwana Yesu asifiwe. Do you know kuna mtu unaweza muongelesha na ukitoka hapo useme na nimeongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia moyo wako umekuwa, unasikia huo moyo umekosa amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna hii jambo umeongea hapa, lakini kwa sababu there is a spirit ama Roho wa Bwana anatawala ndani yako, anakuonya that is not good. What you have done is not good. Bwana Yesu asifiwe. Because the Holy Spirit ako ndani yako, anafanya kazi ndani yako. Praise the name of the living God. Unakaa hivi unasema, Mungu nisamehe, nimeongelesha Okelo na labda hiyo jambo ukisikia inarudi kwangu ni kumaanisha moyo wake haukufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nikikukosea mo, ondoa macho vizuri. Nikikukosea saa hii unungunike. If I am walking with the Holy Spirit, nitahisi kile nimeongea akikufurahisha wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikiwa kwa unyenyekevu nakuja naambia, "Hey, brother, umekasirika, nisamehe." Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika anakaa ndani yako anakuonya. What you are doing is not good. This you are doing is good. Forgive and forget. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tumeambiwa tukiziungama nini? Dhambi zetu. Twende namba 9. Number 9. Reasons why forgiveness is so important. Number 9 inasema being forgiving is empowering. Being forgiving is empowering. Forgiving those who have done you wrong gives you the power back. Bwana Yesu asifiwe. Forgiveness ni kuempower. Haleluya. Wakati unapo forgive, tunaambiwa ya kwamba wale ambao wamekukosea, unapowasamehe, you get your power back. Haleluya. Kile ambacho ulikuwa umepoteza, you get it back. Kwa sababu nimesema ya kwamba wakati unapokosa kusamehea unabeba mizigo, lakini wakati unapoachilia you get your power back. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakuwa watu wa kusamehea ili tupate our power back, ama tunapata our power back. From the effects of transgression and open the doors to the Lord to deal with the situation. Hallelujah. Unaachia Mungu ili sasa akapate kuchukua hiyo situation yako, ama akapate sasa kutawala, apate nafasi ya vile atakavyofanya. Haleluya. Maana anasema ya kwamba wakati watakapokupiga moo na wewe ukabaki kunyenyekea, lakini umepeana mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu atasimama na kukupigania. So long as your heart is clean. Hakuna mizigo ambayo umebeba. Bwana Yesu. Twende 2 Corinthians 2:7. 2 Corinthians 2:7. Wakorintho ni wa pili. Tumesema ya kwamba tunaachia Mungu atawale, ama tunaachia Mungu. Unapata milango inafunguka, na unachukua your power back. Wakorintho wa pili inasema nini? Hata kinyume cha hayo, ni afadhali mumsamehe na kumfariji mtu kama huyu, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesoma nini juu unaangalia hapo inasema nini? Malaika wa kufunga midomo amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali mumsamehe na kumfariji. Usamehe mtu,
Mwenye machungu.
Umsamehe, umwambie hata kama kuna namna gani, hata kama tulipitana wapi, kuna uwezo wa kuachilia. Tusameheane. Mnaanza kusemezana kwa unyenyekevu. Huyu ananiambia kwamba unajua siku ile uliongea hivyo nilisikia nikushike nikunyonge, machozi inamwagika. Namwambia ndugu yangu usijali, kuna wakati wa kila jambo. Kwa hivyo jipanguze machozi na tuendelee mbele, ama sivyo Biblia inasema, ama inasema aje? Kufariji ni nini? Bwana Yesu asifiwe. You comfort each other. Unamwambia the whole is gone. Sasa ni tugange yajayo, ama sivyo wanasema ati ya kale yamepita, ya kale yamepita, kesho yaja. Achana na wale walokuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Achana nao. But forgive them. Don't go with that burden.
Accept.
Usianze kutembea na hiyo burden. It will cost you. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tu mahali hapo, twende Second Thessalonians, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike. Second ni Chronicles.
Wathesalonike, oh, Wathesalonike, okay, 1:6. Haleluya. Tuko namba ngapi sahi? Tuko naye? Okay, amen. Wathesalonike wa pili 1:6 inasema ya kwamba kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Biblia imesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kwa nini hamuongei? Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii mungekuwa mkiambiwa ya kwamba receive your blessings, mungekuwa mkiruka aje? Bwana Yesu asifiwe. Jua kuheshimu neno la Mungu. Hiyo sasa ni mzigo unajiwekea. Turekebishane, tukosane na tuende njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni makosa sana wakati mtu anaponena na nyinyi mko hivi. Hiyo ugonjwa iondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu asubuhi watu huwa wamechangamka changamuka. Sijui saa ile mnaona ni mambo ya Bible study. Tunakaanga tu hivi. Atatufunza aje? Hiyo jambo, hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. You cannot know the mind of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniangalia hivyo unaona ni Miriam anaongea. Lakini kuna mtu ambaye aliye ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. When the God sends you, he sends you with the Holy Spirit. Anene mbele yako, akuguide. You cannot do it alone. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu nimalize hapa na nikae hapa na uniulize dakika mbili. Niambie tuhubirie. Nifuate vile nimeenda. Uone kama nitaenda. Praise the name of the living God. Kwa hivyo jua kusema amen. Amen is it is done. Nitasamea amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hii kigonjwa ikianza hapa utaona tukiwashikia huko kwa mlango. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Be a good servant of God. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasemaga imani yako na nguvu hata kusema. Ukisikiza hata video mara mingi zile zinatupwa kule YouTube. Bwana Yesu asifiwe. You know unasikianga sauti ya mama wajana, unasikia hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili ndio wanasikika sana. Hao wengine wako wapi? Haleluya. Yesu akauliza, niliponya watu 10. Wale wengine 9 wako wapi? Where are they? Tuko watu wengi hapa, lakini wako wapi wale wengine ambao wanafaa kujaza nguvu ili amen ikapate power? Wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa lakini tumelala kiroho. Unakaa lakini unawaza, huyu naye ameongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa lakini unauliza, I wish angekuwa amemaliza, sina kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jua kusema amen.
Amen. Amen.
A day will come. Hautaweza kusema hiyo amen. A day will come. Hautaweza kuinua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati kama siku ya leo ni mwezi wa 5. I was walking dead. Nilikuwa natembea lakini ndani ya moyo wangu nimekufa. Praise the name of the living God. Mambo yalikuwa yamenisonga. Nauliza Mungu, nitaanzia wapi? Haya mambo yatakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliendelea kudhoofika ndani ya moyo wangu. Lakini Mungu alikuwa amenibeba. Katika hao majaribu yote alinibeba. Hakuniachilia. Praise the name of the living God. Ningekuwa natembea ni lazima nipewe direction.
Achilia. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kitu ya kumwambia Mungu ni asante. Kumwambia tu amen inachukua muda. People are dying day and night. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasimama hapa nikihubiri, ndugu yangu amekaa pale pale, mamake Kristo amekaa. Lakini leo siwezi muona. Mahali alipo hawezi sema amen.
Amen.
Lakini mimi nimepewa nguvu ya kusema hiyo amen. Sema na ujasiri. If you know God is your savior. Praise the name of the living God. Mchezo katika neno la Mungu ni kudhihaki Mungu. Haleluya.
Amen.
Nyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Achilia moyo wako upate kusamehea watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi am a commander. Mimi am a commander. Haleluya. Na sio komanda nana. Komanda Miriam. Na haijaanza saa hii. Haijaanza ati kwa sababu nimekuja GCM. Haijaanza kwa sababu ati sasa ninaweza vaa kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza kitambo. Kwa sababu ile kitu ninakuambia najua ni ukweli, nakuambia na nguvu. Ni upate kushika hii njia. Hii njia kuna pahali inakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Let us be good children of God. Usiseme amen kwa sababu Miriam amekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kwa sababu unajua yule ambaye unayemtumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kwa sababu unajua yule ambaye unayetumikia. Unayetumikia. Sio mimi, hautumikii mimi, not me. Wala sio Pastor Chris. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atasema Pastor Chris kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Atakimbia peke yake. Ni babu. Hakuna Miriam nyuma yake. Hakuna Kesia nyuma yake. Hakuna mke wake nyuma. Hakuna hata hao wazee wako hapa mbele. Kila mtu na mzigo wake. Na mzigo wake. Kwa hivyo wewe beba mzigo wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumesoma ya nini? Tumesema nini? Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale walio. Kwa hivyo wakati unaposamehe, you have benefits ya kwamba Mungu anachukua nafasi ya kukuanza kukupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 10. Jesus tells us, forgive. Number 10. Jesus tells us to forgive. He suffered and died, and he was resurrected so that we could have forgiveness. Matthew 11:25. Mumeandika. Jesus tells us to forgive. He suffered and died, and he was resurrected so that we could have forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Marko. Kitabu ni cha Marko 11:25. Marko 11:25. Wekidia. Kezia, Kezia, utanyamaza. Unyama? Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi ako na class. Haleluya. Marko 11:25. Tumesema kwamba Jesus tells us to forgive. He suffered and he died. Na akafufuka ili sisi tukapate kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni.
Bwana Yesu asifiwe. Kila unaposimama na kuomba, kitu ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunataka kuja kwa Mungu na kuanza kumpatia masharti. Bwana Yesu asifiwe. We don't know how to forgive, but we know how to ask. Lakini Biblia imetuambia kwamba katika kitabu cha Marko 11:25, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa hivyo wakati unaposimama na kusali, samehea. Are we together? Tuwe hamwe? Amen. Kwa hivyo kusamehea ni muhimu katika maisha. Na watu walitoka kona wakasema hata huyu enda ushago. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mmoja, lakini moyo wangu nilisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio saa hii wakiuza pesa ya makondamia wananikumbuka, ananitumia. Chukua nunua unga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa wananiona wanasikia kukufa. Lakini nowadays wanaweza nikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama siko karibu. Chukua pesa ununulie watoto unga. Imegharimu mkono wa Bwana. Kwa sababu nimejua kusamehe. You have to forgive them. Kuna mambo mengine huwezi kosa kusamehea. Bwana Yesu asifiwe. And that person is there to stay. Kwa hivyo mtakuwa mkikutana tu. Upende usipende. Na wakati utakuwa na shida, itakuwaje? You need them. Bwana Yesu asifiwe. You need your family members. Wawe wabaya ama wawe wazuri, you need them. Hallelujah. Kuna wakati wa kila jambo. Tumeambiwa ya kwamba tukiwasamehe, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atajua vile atadili na wao. It is not your work kujua vile Mungu atawafanya. Forgive them. Hallelujah. Kwa hivyo tukisamehe, Yesu alikufa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi wenyewe tulikuwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipotazama akaona ya kwamba hao watu juu ni vichwa ngumu, nitawatandika niwamalize. Haleluya. Alimaliza Nuhu. Alimaliza wakati wa Nuhu akamaliza watu. Lakini sasa anakaa anaona kwa sababu anapenda watu wake. Kwa vile Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili akuja kufe ni kwa ajili ya dhambi zetu. Na pale tukapata kusamehewa. Haleluya. You forgive, you are forgiven. Matthew 26:28. Hiyo ndio mwisho. Na tuko ya 10, si ndio? Tuko namba 10. Yesu anasema tusameheane. Matthew 26. Matthew 26:28 inasema ya kwamba kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ikamwagika ni kwa ajili yangu mimi na wewe, ndio maana tukapate kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye alikufa ni kwa ajili ya dhambi zako, na wewe kwa nini huwezi samehe? Kuna pahali umemwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile kitu kubwa umemwaga ni mate, ndio damu ambayo umemwaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaacha kama umetema mwenzako chini. Haleluya. Lakini Yesu alimwaga damu, ikawa ni agano kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kusamehe, tupate kuondolewa ondoleo la dhambi, kusamehewa, forgiveness. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati unaposema Baba yetu aliye mbinguni, unajua tunaimbanga ni kama tunakunywa maji. We don't know the meaning of it. Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaambiwa hapo katikati kuna pahali wasamehe wanaokukosea? Do we do that? Forgiveness is very important in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yangu, kwa maisha yako. Forgiveness is very important. I am telling you because I know why. Forgiveness is very important. Tupate kusameheana. Pate kuwa kitu kimoja. Wakati mnapokuwa kitu kimoja, kuna flow. Inaitangwa flow. Roho wa Bwana unasikia anatawala. Lakini tukiwa mioyo yetu imejikunja kunja, tuko tu tunaomba, ndio tunasema Roho ameshuka, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema leo kulikuwa kuzuri, Mungu akiwaangalia anacheka. Rose Muhando akaimba akasema, jamani, Mungu anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kana kwamba ni umefanya vizuri, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anakuangalia anacheka. Na ndio maana anasema ya kwamba tutakuwa tukiitwa majina, utapata tunaelekezwa upande wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la sindano. Ni ngamia? Nirekebishe. Haleluya. Ni rahisi. Ngamia inaweza kuingia katika tundu la sindano. Na kwa nini hiyo mfano ilisema? Haleluya. Sio rahisi. Sio rahisi. Hivyo ni kutia bidii. Kutia bidii. Jua kusamehea. Ondoa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu wa mbinguni apate kutawala. Kila wakati ambie Mungu nataka kutembea na wewe. Bwana nataka uniongoze. Ijapokuwa moyo wangu ni mzito kwa sababu mimi ni mwanadamu. Lakini Bwana utakapoingia ndani yangu, najua moyo wangu utabadilika. Only God can change you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiyo anaweza kukubadilisha. Not even Pastor Ken anaweza badilisha Miriam. Not even Pastor Chris anaweza badilisha Miriam. Not even the church can change Miriam. But God can change. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona ya kwamba wakati mwingine akimheshimisha Mefiboseth. Bwana Yesu asifiwe. Alimheshimisha kwa sababu gani? Watu walikuwa wamesahau yeye ni kiwete. Anatembea labda miguu ilikuwa inarudi nyuma ama alikuwa anakimita akienda mbele. Lakini kwa sababu kuna kuanga na agano, ile agano inapata kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya ahadi na babu zetu. Na kama tunafuata maagizo ya Mungu, ile ahadi inapata kutimia. Mefiboshethi alikumbukwa ni kwa wema
Wa Yonathani.
wa Yonathani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mtu ambaye alikuwa anaona hafai, yeye akakula, hata kama miguu yake imepitana hivi, alikaa katika meza ya mfalme akakula na mfalme.
Kabisa.
Mungu anataka kukuheshimisha.
Oh, hallelujah.
Alinena na babu zako, akawaahidia mambo, nitatenda hili, nitatenda hili. Hata kama hawakuliona, kuna kizazi ambacho kinaendelea.
Amen.
Na kufikania mambo kama yale ni kupata kusamehe. Praise the name of the living God. Hakuna kitu kinakujanga rahisi. Babu zetu walitenda mema, sio kwamba kote walitenda maovu. Haleluya. Ukisoma Biblia vizuri inakuambia kwamba ahadi nilizoweka na baba zenu.
Na hicho kizazi ndicho hiki bado. Kama mawazo ama mambo ambayo Mungu alinena na babu zetu, na sisi tukawa katika kufundishwa tunaenda na zile njia, tutafikania zile mambo ambazo waliambiwa. Sisi ndio tutakuwa wa kuzipokea, kwa sababu tumefunzwa kusamehe ndani ya mioyo yetu, na sisi tumepata kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo.